Sehemu ya 9 tunaendelea pale ambapo mara baada ya Kidubo pamoja na askari wengine kuingia kule kwenye lile banda ambalo ni tela la gari ambalo Jensen alikuwa anatumia kama nyumba ya kuishi, kuingia kule na kisha kutoka na kusema kwamba kuna kitu. Sasa wale mapacha watatu, yani staff officer, RPC pamoja na Haule pia walikuwa wameingia kule ndani na Jensen kwa ajili ya kukagua, na hapa walikuwa wanatoka nje. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, ukiwa ni msimu wa 3. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu utampata tu kwa simu yake ya 0717 924 403. Na kujuza kwamba hii ni sehemu ya 9 ya msimu wa 3 wa Kiapo cha Damu. Kuna misimu miwili tumeshaimaliza, msimu wa kwanza na msimu wa pili, yote inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Tunazidi kusonga mbele, tuko mwishoni mwishoni, na hii ni sehemu ya 9 ya Kiapo cha Damu msimu wa 3. Walipofika pale nje kutoka kule ndani kwenye nyumba ya Jensen, Haule akatazama banda la udongo kwa sekunde kadhaa na kisha akamtazama Jensen. Kwa nini sehemu muhimu kama ile umeijenga kwa udongo tu na usingetengeneza kwa tofali imara na geti zuri la chuma pengine? Kauli hii ya Haule japo ilikuwa ni ya dalili za utani hivi, lakini ilimshtua sana Tina ambaye alishtuka waziwazi kabisa na kumtazama Jensen. Bahati nzuri Jensen hakumjali kabisa Tina, zaidi alishika tu Jensen. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuiba vitsi mheshimiwa, alizungumza vile Jensen, na hapo ni kama Tina alikuwa amepata afueni hivi, maana ndio alikuwa ameelewa maana ya swali hilo la Haule. Lakini afande, bado hatujakagua mle ndani, alizungumza vile Kidubo kama vile alikuwa ametokea usingizini hivi. Hilo ni la kwako Rasio, sisi tunashangaa tu makazi ya kijana muoga anayeishi porini, alizungumza vile Haule, japo wengine walicheka, lakini kwa Jensen kengele ya tahadhari iligonga kichwani mwake, maana kwa akili ya kawaida, kwa uoga aliyokuwa ameuonyesha pale, hakika asingeweza kabisa kuishi porini namna ile. Ni shida tu mzee, sikuwa na chaguo jingine zaidi ya kuishi katika maeneo kama haya, maana mara baada ya baba kufungwa jela mali zote zilipotea. Kwa hivyo hii ndio sehemu pekee ambayo niliona kwamba naweza kuishi, alizungumza pale Jensen kwa sauti ya upole na tulivu iliyotia huruma kwa kiasi fulani, na wengine walikuwa wanapata huzuni kwa maneno yale ya Jensen na kuanza kuwataja kina Ganza kwamba ndio waliopora mali za baba yake. Sasa hilo na wewe somo kwako, usifanye uovu kama aliyofanya baba yako pia, alizungumza pale Kidubo kwa hasira kweli kweli kiasi cha kumshangaza kila mmoja pale. Hapana, mzee Yasoni hakuwa mbakaji. Mbakaji yupo huru kabisa na ndio alimbaka Veronica baadaye, alizungumza pale Tina kwa sauti ya make kweli kweli. Inspekta, najua ni kosa kubishana na mkuu wako, aliuliza pale Haule kwa sauti tulivu. Hapo Tina kakaa kimya huku akiwa na hema kwa hasira tu. Arisio Kidubo, basi maliza uchunguzi wako kusudi tuondoke, tuachie kina Tina wapumzike tu, alizungumza pale Haule akiwa anamgeukia Kidubo huku Tina akiwa anamtazama Jensen kwa macho ya wasiwasi, lakini akamwona akiwa katika hali ya kawaida kabisa, yani alikuwa anajiamini tu. Askari haraka ingieni mkague huko, alipiga kelele vile Kidubo na askari walikimbilia kule kibandani kukagua, na kwa Tina wasiwasi ulikuwa na mzidi kweli kweli. Lakini afande, wanapaswa kusikiliza ushauri wangu kwa sababu mmeniamini na kunipa kazi hii, alizungumza pale Kidubo kwa sauti ya chini huku akiwa anamsogelea RPC. Unamaanisha kitu gani Kidubo? Ushauri wa kumsimanga inspekta mbele ya askari wadogo ama kuficha ripoti ambazo zinaweza kutusaidia sisi? Aliuliza pale RPC kwa sauti ile ile ya chini kama ambavyo alikuwa ameitumia Kidubo. Hapana afande, sikuwa na maana hiyo. Kuna muda inabidi tuwe na siri kwa sababu mpaka sasa hatujajua kabisa nani anavujisha siri kwa mhalifu. Inspekta Tina na dalili nyingi za kushirikiana na chui mchafu, alizungumza pale Kidubo ambaye alikuwa anajaribu kuepusha mahojiano yaliyokuwa anataka kumkabili. Lakini kuna mambo inabidi uwe unafikiria kwanza bwana Kidubo. Unakumbuka kwamba kwa muda wote Tina ndiye aliyefanya juhudi kubwa sana kutufahamisha kwamba kuna mtu anaitwa chui mchafu. Kumbuka pia Tina ndiye aliyeingia kwenye hatari mara nyingi zaidi na ndiye aliyepambana mara nyingi zaidi uso kwa uso na chui mchafu kiasi cha kumpiga risasi. Sasa unapomvunja nguvu mbele ya askari, huoni kama unamfanya ashindwe kabisa kufanya kazi yake? Na isitoshe Tina ni mmoja kati ya watu walioathiriwa sana na kesi hii, alizungumza pale RPC bila kujua kwamba Jensen alikuwa anafuatilia kwa ukaribu sana maongezi yale ambayo alikuwa anazungumza wawili tu kwa sauti ya chini. Wale askari hawakukaa sana kwenye ile banda la udongo, walitoka na kusema kwamba hawajaona kitu cha kuwasaidia zaidi ya makorokoro tu. Kwa Kwa hivyo watu wakaamriwa kuingia kwenye magari na kisha kuondoka. Tina, basi waambie mafande wako kwamba sisi huku hatulali, tunaweza kuvamiwa tu, tunaomba kuongozana nao tukalale kule kule mjini, alizungumza pale Jensen kwa uoga wa hali ya juu kweli kweli. Si mnaenda na gari lenu au? Basi funga nyuma tuondoke tu, alizungumza pale staff officer, na Jensen akakimbilia kwenye ile nyumba yake na kisha kuzima taa, na kisha alifunga mlango na kuelekea kwenye gari lake ambalo hili Tina alikuwa ameshatangulia tayari kuingia ndani yake, na Kidubo aliyokuwa anamtazama kwa macho alikuwa anamtabasamulia tu chini chini. Sasa leo ukipona huku mjini basi kachinje mbuzi wa sadaka kabisa, alizungumza pale Kidubo kimoyomoyo, huku msafara unaanza kuondoka taratibu. Dakika 45 tayari walikuwa mjini. Msafara ulihakikisha Bwana Jensen pamoja na Tina wameshafika kwenye hoteli ya Nyumbani Lodge na kuwasisitiza kwamba wakitokezewa na tatizo basi haraka sana wawasiliane na staff officer, ambapo Jensen alipewa namba ya simu ya staff officer. Baada ya hapo msafara ukaondoka, kwa maana ya kwamba walikuwa wanatawanyika. Kila mmoja alikuwa anaelekea kwake na kuacha wawili wale wakiwa wameshachukua chumba tayari pale hotelini. Ili tu kuingia ndani ya chumba hicho, Tina alianza kucheka. Yaani mwanaume wewe ni mshenzi kabisa wewe. Yaani umejifanya muoga kule mpaka watu wanakuonea huruma jamani, alizungumza pale Tina huku akiwa anaendelea kucheka tu. Hivyo najua kwamba uoga ule wale polisi wanaweza kutamani kuutumia kusudi kutuangamiza sisi, aliuliza pale Jensen huku akiwa anakaa na kisha kutoa simu yake. Eti eh? Alishtuka vile Tina huku akiwa anaenda kukaa kwenye kochi na kisha kumtazama Jensen akiwa anatoa simu yake mfukoni, na kisha alikuwa anampigia mama Tina akiwa anamuuliza mambo kule kwenye ile tela la polisi anaendeleaje, na huku alikuwa anamsitiza ulinzi, maana alikuwa na wasiwasi kwamba pengine kina Kidubo wangeenda kule. Na ndio wakati ambao mama Tina alimjulisha pia maendeleo ya Dr. Benson kwamba alikuwa ameshaanza kuonyesha dalili ya kurejea na fahamu. Lakini hata mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu, Jensen hakumweleza lolote Tina akiwa anahofia kuvuruga mambo. Mara baada ya kutawanyika, Bwana Kidubo hakufika mbali kabisa, alitoa simu yake na kisha kupiga kwa Koplo Chris. Sikiliza Chris, kuna kazi hapa, naomba usiniangushe kabisa. Ukifika kituoni chukua gari pamoja na askari wawili, kisha muende kule hotelini mkamchukue Tina, halafu mnamfungia kwenye gari, halafu mnalipwa hilo gari, ionekane kwamba ameshambuliwa na chui mchafu, alizungumza pale Kidubo ambaye alikuwa anaona kabisa kwamba mambo yalikuwa yanazidi kuharibika na mipango yake yote ilikuwa haitimii. Tina aliagiza waini chupa mbili kama ambavyo alikuwa amepania siku hiyo kwamba anataka kuburudika, na sijui kabisa alikuwa ni kuburudika kwa lipi, maana alikuwa ameweka chupa pamoja na glasi mbili mezani tayari kwa kuanza kushambulia. Lakini kabla hajafungua chupa hata moja, Jensen akamweleza Tina, bado mapema sana kuanza kunywa waini sasa hivi, na hisi rafiki zetu wamejisahau sana, inabidi nifanye kazi moja usiku huu kusudi waamke. Na ukumbuke kwamba wanachotakiwa kufanya sio kujaribu kupambana, bali ni kujisalimisha polisi, alizungumza vile Jensen ambaye aliweka simu mezani na kuanza kufungua mkanda wa suruali, na Tina alikuwa amemkazia macho tu kuona kitakachoonekana. Na kabla hajashusha suruali mpaka chini, kasikika hodi ikiwa anagonga kutoka kwenye mlango wa chumba chao. Nani? Aliuliza Valentina huku akiwa anatazama mlangoni. Ni mimi hapa, nimetumwa na afande kwamba unahitajika haraka. Ilisikika sauti ambayo Inspekta Tina alifahamu kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya Koplo Crispin. Akasema basi subiri kidogo, alizungumza Valentina huku akiwa anamtazama Jensen ambaye alikuwa anafunga tena mkanda wa suruali yake, na kwa alikuwa anazungumza kwa hasira. Tina akamsisitiza waende wote huko alikokuwa anaitwa. Jensen alikubali, na ilikuwa ni lazima waende wote kwa sababu Jensen asingeweza kumwacha Tina akaingia kwenye matatizo. Mara baada ya kuona kwamba tayari wako sawa, Tina alifungua mlango na kisha kumwona Koplo Chris akiwa na askari wengine wawili, wote walikuwa na silaha mikononi mwao. Vipi, kuna kitu gani tena? Aliuliza Valentina huku akiwa anaanza kuongoza na kutoka nje ya jengo. Tina alikuwa katikati ya polisi wenye silaha, Jensen alikuwa anafuatia nyuma tu, na Koplo Chris alikuwa mbele kabisa. Sisi hata hatujui, wanaenda kusikiliza huko huko, alizungumza vile Koplo Chris kwa sauti kavu, na muda wote Jensen alikuwa anausoma mchezo tu. Kwanza alikuwa anatazama namna ambavyo wale askari walikuwa wameshika silaha zao ambao hawa walikuwa wamezibeba kwa kutazamisha mitutu juu. Ilikuwa ni rahisi sana kuwanyang'anya bila kuleta madhara, maana wakipiga risasi kwa bahati mbaya zikaelekea juu tu, na pia walionekana kuwa na uchovu mwingi sana. Nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya kazi mfululizo ambazo walikuwa wanafanya. Mnaitwa na afande nani? Aliuliza vile tena Tina. Utaenda kumjia huko huko. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la Chris. Na hapo Jensen akajua kabisa moja kwa moja watu hawa hawakuwa na nia njema kabisa na Inspector Tina. Walipofika nje walikuta gari la polisi lilikuwa na dereva peke yake. Hapo Chris akamweleza Tina ingia mbele ambako angekaa naye, ili Tina naingia tu.
Chris akamgeukia Jensen ambaye alikuwa anajiandaa kupanda nyuma ya gari pamoja na wale askari wawili. Wewe hauhitajiki. Kama utahitajika basi tutakufuata, alizungumza vile Chris, na hapo Jensen akaacha gari na kuchungulia kwenye kioo cha mlango wa mbele. Macho yake na Tina alikutana. Hakika Tina alikuwa ameshaanza kuingiwa na wasiwasi tayari. Jensen akamwonyesha ishara Tina kwamba aondoe wasiwasi kwa kutumia macho yake, na kisha alimtazama Chris ambaye alikuwa anaingia tu kwenye gari hilo. Samahani brother, mimi naogopa kubaki peke yangu. Naomba twende wote nikabaki tu hata nje, alizungumza pale Jensen kwa sauti ya upole iliyotia huruma kweli kweli. Nimekwambia kwamba wewe hauhitajiki, ukihitajika tutakufuata, mjinga nini wewe? Alizungumza pale Chris kwa ukali huku akiwa anafunga mlango kwa nguvu na kisha gari likaanza kuondoka kwa spidi. Tina alikuwa amekaa katikati ya dereva pamoja na Chris, japo ilimshangaza sana Tina, lakini alitulia tu kuona ni kitu gani ambacho kitafuata. Maana kawaida ni kwamba mwenye choo kikubwa ndiye anayekaa upande wa mlangoni. Jason akalisindikiza tu gari hilo kwa macho mpaka lilipopotea upande wa kushoto ambako huko ulikuwa ni upande wa kaskazini mwa mji wa Songea. Hapo Jason akalitazama gari lake ambalo lilikuwa mita chache kutoka pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Mara baada ya kutoka pale hotelini ambako alikuwa amewacha akina Tina, mapacha hao watatu hawakwenda moja kwa moja majumbani mwao, lakini walikwenda moja kwa moja mpaka njia panda ya kwa mkuu wa mkoa, ambako huko ndipo walipokuwa wametawanyikia, na kisha walisimama na kuzungumza mawili matatu. Jamani, kuna baadhi ya mambo nimeyaona kwenye ile nyumba ya Jensen ile, lakini sikutaka kuzungumza moja kwa moja pale kwa sababu sikutaka kuharibu mambo, alizungumza vile Haule wakati wakiwa wanataka kuagana. Ni kama mambo gani umeyaona ama unamaanisha kitu gani? Aliuliza vile RPC. Kuna mambo mawili ama matatu nimeyaona. Moja, yule kijana kule hakai peke yake yule, kwa sababu kuna alama nyingi sana za viatu, lakini pia kuna alama za tairi la gari zaidi ya moja. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana kwamba chui mchafu naye anakaa pale pale. Lakini tatu, ule umeme tuliona pale sidhani kama ni wa sola ule, maana unaonyesha kabisa kwamba una nguvu mno. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kijana Jensen sio dereva taxi ule, ana uwezo mkubwa sana kifedha kiasi cha kuweza kuwa na nishati kubwa, na hata mle ndani mle sidhani kama mliona vizuri, pengine tungesema kwamba ni sehemu ambayo askari wetu mwenye miaka 5 ya kazi asingeweza kabisa hata kumiliki. Na pia amepata uwezo wa kumtorosha Dr. Benson hospitali. Kwa hivyo amekodi dokta wa kumtibu, na hapo ni gharama kubwa sana imetumika. Kwa hivyo kama dereva taxi tu asingeweza kumudu kabisa gharama zote hizo. Lakini mwisho ni kwamba kama Jensen sio chui mchafu, basi Jensen yuko karibu sana na chui mchafu, na maanisha kwamba amemkodi kumfanyia kazi yake. Alizungumza pale Haule ambaye hakuisha pale, aliendelea tu kuzungumza. Lakini pia kuna jambo linanichanganya sana hapa. Yule mwanamke ambaye anafanana kabisa na mamake na Inspector Tina yule anaishi huku na hawezi kulala kwenye kijumba kile kwa sababu binti yake analala mle na kijana wake. Kwa hivyo inabakia kwamba kuna makazi ya siri ambayo anaishi huyo mama, na ndiko ambako pia Dr. Benson anapatiwa matibabu. Alizungumza pale Haule akiwa anaonekana kwamba alikuwa na uhakika kweli kweli na kile ambacho alikuwa anazungumza. Sasa bwana Haule, mimi naona tunachelewa sana kufanya maamuzi sahihi. Unajua siku zinakwenda sana na watu wanaendelea kufa tu. Mfano kama leo hii tumepoteza watu wengi sana, na askari watakao kwenda kutoa miili yale magari inabidi wawe katika uangalizi mkubwa sana, wasipige picha na kuzisambaza mitandaoni. Na tuna jukumu la kumkamata Kidubu pia tukiwa tunaambatanisha na matukio kama haya, lakini pia tuna jukumu la kumtia nguvu ni chui mchafu. Sasa tunafanyaje katika majukumu hayo yote? Alizungumza pale RPC ambaye leo alikuwa anaonekana kwamba kuchoshwa na maovu ambayo siku zote Kidubu huwa anayafanya. Kwanza hapo umeshachelewa sana, na lazima usiku huu atafanya tukio tu, lazima, labda kama atakuwa amepata akili. Vinginevyo na sisi inabidi tuwe makini sana, maana mmefanya kosa kubwa sana kutilia mashaka utendaji wake wa siri. Na mbaya zaidi mmeshamwambia kwamba lazima hojiwe. Alizungumza pale Haule ambaye muda ule magari mawili ya QRWAT yalikuwa yamesimama nyuma yao tu. Hapo akina staff officer wakashusha pumzi kwa nguvu, ikionekana kwamba maneno ya Haule yalikuwa yamewaingia kweli kweli. Sasa hapa tunafanyaje? Aliuliza pale RPC huku akiwa anamtazama bwana Haule. Hapo sisi tuombe tu kukuche salama, maana kuhusu Tina sisi of course mimi sina wasiwasi kabisa, lakini kwa askari wenu ndio inabidi muwe na wasiwasi nao na waone huruma sana mimi, maana njaa inawamaliza wale. Si mnajua kabisa kwamba wenzenu Ulaya wanakula kusudi wafanye kazi, lakini sisi tunafanya kazi kusudi tule. Kauli ile ya Haule iliwafanya wenzake wacheke kidogo. Kwa hivyo wanafanya kazi tu bila kufikiria mwisho wao utakuwa ni kitu gani. Alizungumza vile RPC huku akiwa anaendelea kucheka, na Haule akaendelea kuzungumza zaidi.
Yaani kwamba unashindwa kabisa kutambua kwamba ukiwa na njaa utafanya kazi ndogo itakayokupatia mkate muda huo huo, tofauti na kama ungefanya kazi wakati umeshiba. Pengine ungefanya kazi kubwa na kujipatia malipo ya ziada mengi tu. Mapacha hawa watatu waliagana na kisha kutawanyika bila kujua kwamba Tina alikuwa amechukuliwa tayari kule hotelini na alikuwa anakwenda kuhojiwa na watu ambao walikuwa hawajulikani. Ni kweli kabisa Kidubu alikuwa ameshafika nyumbani kwake, japo alikuta mke wake na mwanae mdogo wa kike wameshalala tayari. Lakini mke wake alifungulia mlango na kisha aliingia ndani, na kwa mara kwa mara alikuwa anatazama simu yake kama kuna lolote kutoka kwa Corporal Chris, lakini ilikuwa kimya tu mpaka muda ambao alikuwa anajiandaa kuingia kulala na baadaye kumaliza kuoga. Ndipo alipoona sasa ujumbe unaingia kwenye simu yake ukisema kwamba afande, tayari tumeshamchukua na tunaenda naye Makinginda nyuma ya mlima wa Chandamali. Hapa Kidubu aliacha tabasamu pana la ushindi mara baada ya kusoma ujumbe ule. Okay, sasa maliza kazi kabisa na kisha chukua gari lingine ukamchukua aliyebakia kule. Huyu mtamuua kwa risasi tu. Mtasema kwamba mlimuua katika mapambano na chui mchafu. Kwa maana hiyo yeye alikuwa anasaidiana na chui mchafu. Hilo ndilo jibu la Kidubu kwa Corporal Chris ambaye alimtumia SMS hiyo na kisha kupanda kitandani huku moyo wake ukiwa na amani kidogo. Wakati bwana Kidubu akiwa anahesabia kabisa kwamba ushindi wake wa kwanza uko mezani, kumbe hali ilikuwa tofauti kidogo. Mara baada ya kutoka pale hotelini na kisha kufuata uelekeo wa kaskazini mwa mji wa Songea, wakikata kona kuifuata stendi mpya kisha kunyosha na barabara ya kwenda Makinginda, akiwa na amba pembezoni mwa msitu mdogo wa mlima wa Chandamali. Walitembea mita kama 500 na kisha kusimama huku Tina akiwa anashangaa kule ambako alikuwa anaelekea kulikuwa ni wapi. Kopro, kwani mnanipeleka wapi? Aliuliza Valentina mara baada ya kuona huku alikokuwa anaenda hakukuwa na kituo chochote cha polisi kama ambavyo amesema kwamba alikuwa anaenda kuhojiwa, wala hakukuwa na kiongozi wa jeshi la polisi aliyekuwa anakaa upande ule, na kwa kipindi kile pia hakukuwa na nyumba maeneo ya karibu, pia na makazi ya watu, na ukizingatia kwamba alikuwa amesimama katikati ya msitu, hiyo ilikuwa inamuogopesha zaidi Tina. Hilo swali ungejiuliza wakati hawala wako na rafiki yake na hawala wako wanaua askari wetu. Alizungumza vile Koplo Chris akiwa anafungua mlango wa gari na kushuka, na mpaka pale Tina alikuwa anatambua kabisa kwamba kwa sasa alikuwa ameshaingia kwenye matatizo. Hapo alipanga kuanza kujiokoa mwenyewe, maana hakukuwa na dalili yoyote ya kupata msaada wa haraka. Ni kama mambo yalikuwa yametokea kwa haraka sana, japo alikuwa ametarajia. Kwa hivyo alipiga mahesabu ya haraka kwamba msukume Chris na kisha kimbie kwenye msitu. Lakini sasa kabla hajafanya lolote, tayari askari wale wawili walikuwa wameshashuka kutoka kwenye magari yao na walikuwa wameshasogea karibu kabisa pale na kisha kujiunga na Koplo Chris. Chukua kamba nyuma ya gari, alizungumza vile Chris akiwa anamaliza moja kati ya wale askari ambaye alichangamka haraka haraka na kisha kupanda nyuma ya gari na kuchukua kamba kubwa kama ile ya kufungia ng'ombe hivi. Tina, ukifanya ujanja kidogo tu utasababisha kifo chako kiwa kibaya zaidi. Bora kuwa mtulivu tu, alizungumza vile Koplo Chris huku akiwa anamshika mkono Tina na kumvutia nje. Ile Tina anafika chini tu tayari pingu ilikuwa imeshabanwa kwenye mkono wake wa kulia na upande mwingine ilikuwa imebanwa kwenye chuma cha gari, yani lile bomba la nyuma ambalo askari huwa analishikilia wakati gari lilikuwa linatembea. Koplo, kama naamini kwamba mimi nahusika na mauaji ya kule porini, sasa kwa nini mnafanya haya? Huoni kwamba nawe pia huwezi kujua kesho yako? Mimi nakushauri kwamba ni vyema ukajitoa mwenyewe tu kwenye swala hili, alizungumza Valentina huku akiwa anajaribu kutazama kama kuna dalili yoyote ya kupata msaada kwa wakati ule, na msaada pekee ambao walikuwa wanaufikiria kichwani ulikuwa ni msaada kutoka kwa Jensen. Labda huyo mshenzi wako awe mchawi huyo, maana hata yule mpuzi wako kule hotelini pia anajua upo na askari wenzako na tunaenda ofisini, alizungumza vile Koplo Chris kwa sauti ya jeuri, na kwa alikuwa anamsachi Tina na kuchukua simu yake na baadhi ya vitu kama vile vitambulisho pamoja na pesa alizokuwa nazo. Alipomaliza akamtazama yule askari mwenye kamba. Haya, mfunge miguuni, alizungumza vile Chris, na yule askari akaiweka silaha yake mgongoni akiwa anapachika mkanda begani, na kisha alichuchuma na kisha alianza kumfunga tena miguu yake. Wakati ule dereva alikuwa ameshashuka tayari kutoka kwenye gari, maana alijua kabisa kwamba kinachofuata muda ule ni Tina kumfunga kamba kumuingiza kwenye gari na kisha gari lichomwe moto. Mara wakaona mwanga wa taa za gari zinakuja upande wao kwa kufuata ile barabara ya vumbi kuelekea Makinginda. Kipindi hicho kulikuwa na vijumba vichache tu tena vilikuwa kwa mbali mbali kweli kweli, ni kama kilomita 4 hivi kutoka pale ambapo alikuwepo wao. Ulikuwa ni mwanga wa taa hizo, na mwanga wa taa hizo za gari ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba lilikuwa linatoka kule mjini na kuja kule ambako alikuwepo wao. Fanya haraka bwana, afu si unaona magari yameshaanza kuja tayari, alizungumza vile Chris na yule dereva kadakia. Afande, hapa inabidi tujikaushe kidogo kusudi gari lipite kwanza, alizungumza vile yule dereva, na askari mmoja akaunga mkono. Basi hebu acha kwanza gari lipite, Alizungumza yule Chris na yule mmoja akaacha kufanya kile ambacho alikuwa anafanya, yani kumfunga tena kamba, na kisha walianza kuzuka kama vile kuna jambo alikuwa anajadili hivi. Chris pamoja na askari mmoja walimsogelea Tina na kisha kumziba kusudi gari ambalo litapita watu wake wasitilie mashaka. Ghafla tu mwanga wa gari ukatoweka. Walihisi kwamba gari hilo lilikuwa limepotelea kwenye mwinuko fulani hivi na kisha likaibuka tena, maana ni kama walikuwa wanasikia ngurumo ya gari hilo, japo hawakuweza kabisa kulitafsiri kwamba lilikuwa ni gari gani. Lakini walikaa dakika 5 nzima bila kuona tena mwanga wa gari wala dalili zozote za gari kusogea. Sinaliona mwanga wa gari kabisa linakuja jamani, au? Aliuliza pale mmoja kati ya wale askari kwa mshangao. Lakini hiyo si sauti ya gari hiyo. Nadhani watakuwa ni wachoma mkao, alizungumza pale Chris kabla ya kutoa amri. Hebu endelea kufunga kamba hiyo haraka kusudi tumalize kazi hapa tuondoke. Hapo tena aliona kwamba akifanya masiara tu anapoteza maisha pale pale kiukweli. Lakini Koplo, hiki ambacho unafanya ni hatari kwako pamoja na wenzako. Ni bora hata mngejitoa kwenye hili swala mapema tu kuokoa maisha yenu. Kauli hii ilifanya Koplo Chris apandwe na jaziba mara mbili zaidi. Alishika mkono wa shati la Tina na kisha kuvuta kwa nguvu. Shati hilo likachanika na kisha limfunga mdomoni. Malaya mkubwa wewe. Ongea sasa upuzi wako huo, alizungumza vile Chris, na wakati ule ule walianza kusikia kitu kama michakato ya mnyama au mdudu mdogo akiwa anakatiza kwenye nyasi. Watu walitulia sekunde kadhaa kusikilizia hivi. Walikuwa wanatazama upande ambao walikuwa wamesikia ile michakato, na walipoona kukuwa na kitu waliendelea tu na kazi yao kama kawaida. Hebu maliza kazi bwana, unataka mpaka wajinga wajinga waje kutuona hapa, alizungumza vile Chris kwa jaziba. Na wakati ule ule pia akasikia kishindo cha mtu akiwa anaanguka. Ulikuwa ni upande ule ambao dereva alikuwa amesimama. Ile tu anageuka kutazama, wanamwona mtu aliyevalia nguo nyeusi na kipande cha ngozi ya chui usoni akiwa amesimama karibu na mwili wa dereva ambao ulikuwa umelala chini tayari. Ulikuwa unapiga piga tu miguu yake chini kama vile nguruwe pori aliyepigwa na nyundo utosini. Kapteni chui mchafu, alinong'ona vile Chris ambaye alikuwa anahisi kwamba miguu yake imeshaanza kukosa nguvu, lakini kilichompatia moyoni kwamba licha yeye kuwa na bastora mkononi mwake, lakini pia kulikuwa na askari wawili waliokuwa na silaha nzito SMG mkononi mwao pia. Aligeuka na kisha kutazama yule askari ambaye alikuwa anamfunga kamba Tina, akamwona akiwa ameshainuka haraka, huku yule mwingine alikuwa anaweka sawa bunduki yake tayari kwa kushambulia. Naye pia akaona ndio wakati wa kujitetea, lakini ile Chris tu anapeleka mkono wake kiunoni kuchukua bastora yake, na kabla hajafanya lolote akamwona mtu yule ambaye alishamtambua kwamba alikuwa ni chui mchafu. Alikuwa anamsogelea yule askari mwingine kwa kasi ya ajabu sana, na kwa alikuwa anachomoa kisu chake cha mkunjo na kupitisha kwenye shingo ya askari yule aliyekuwa anajiandaa kufyatua risasi, ambaye huyu aliacha bunduki yake chini na kisha kushika shingo akiwa ameganda kama sanamu. Na kabla hata hajajibwaga chini tayari huko mwingine alikuwa ameshapigwa teke zito kisogoni na alianguka sambamba na yule ambaye alikuwa amepitiwa na kisu shingoni. Ile Koplo Kristo anamaliza kuchoma bastora kutoka kiunoni na kuelekeza kwa Kapteni Chui mchafu kule ambako alikuwepo. Alishangaa kuona mikono yake inapapaswa. Hapo aliminya trigger ya bastora kumaanisha kwamba alikuwa anatoa risasi, lakini hakuona risasi ikiwa inatoka. Ile kutamaki akaona kwamba bastora haikuwa na kifuniko cha juu, wenyewe wanaitwa receiver cover. Ile tu anainua macho akamwona Jensen akiwa anageuka kwa kasi ya umeme wa radi. Upande ule ambao alikuwepo askari yule aliyepigwa teke la kisogoni ambaye sasa alikuwa anajiinua chini alipoanguka na kisha kuchukua SMG yake. Kitendo bila kuchelewa, Koplo Chris alishuhudia chui mchafu akiwa anamchomeka yule askari kile kibati kinachotumika kuzuia mitambo ya bastora kwenye shingo yake, na yule askari alikuwa anaachia tu silaha idondoke chini na kuwahi kushika ile sehemu ya shingo iliyokuwa imekandamizwa kibati, na kisha alianza kuyumbayumba, yani kupepesuka kama vile mlevi aliyekunywa pombe nyingi sana, na baadaye akajimwaga chini mazima. Hapo Koplo Chris akamwona chui mchafu anamgeukia yeye na kisha kumtazama usoni. Kilichomsaidia Chris hakuwa amekula hivi karibuni, vinginevyo Chris angekuwa ameshajinyia tayari, maana mkojo tayari ulikuwa umeshaanza kuchuruzika. Kwanza alistukia ngome nzito sana ikitua usoni mwake na kisha kumfanya aone giza nene sambamba na maumivu makali sana ya ngome ile. Lakini ile hajakaa sawa, akastukia ngome nyingine mbili za shavu zikiwa zinatua. Moja ilikuwa ni ngome ya kushoto na nyingine ngome ya kulia, mpaka pale Chris hakuweza kabisa kusimama, akajibwaga chini kama mzigo wa mahindi. Muda wote Tina alikuwa anashuhudia tu tukio hilo ambalo kwa mtu wa kawaida lilikuwa ni tukio la kutisha sana, lakini kwa Tina alikuwa ameshazoea kuona matukio kama haya na kuzingatia kwamba yule alikuwa ni mtu mwema kwake. Samahani, samahani, naomba unisikilize kidogo, alizungumza vile Chris kwa sauti fulani ya kuomboleza iliyokuwa inatia huruma kweli kweli, na kwa alikuwa anasota kwa makalio kujirudisha nyuma kwa uoga mkubwa sana aliyokuwa nao, na huko mikono iliyokuwa inamsaidia ikiwa inatetemeka kwa uoga kweli kweli.
Alikuwa anasogelea upande wa gari ambako huko na lilikuwa ni usawa wa Tina alipokuwa pia, ila upande ambao alikuwa amefungwa Tina na ile pingu kwenye gari. We bwana, ukome kabisa. Mimi nilikwambia kitu gani siku ile? Alizungumza vile Tina kimoyomoyo akiwa anashindwa kabisa kutoa sauti kutokana na nguo ambayo alikuwa amefungwa mdomoni. Licha ya muonekano wa huruma wa Chris ambaye sasa simu yake ilikuwa imeanza kuita, lakini alionekana bado chui mchafu alikuwa anamsogelea kwa hatua za taratibu. Hapo Chris akaona kwamba kukuwa na msamaha mwepesi, kwa hivyo akasimama haraka na kisha kujaribu kupambana kwa kuruka teke la nguvu kuelekea kwa chui mchafu, na hilo lilikuwa na kosa kubwa sana kwake, maana kwa wepesi wa hali ya juu sana chui mchafu aliudaka mguu ule wa Chris na kisha alipitisha kisu kile kikali nyuma ya goti. Kilikuwa ni kitendo cha haraka sana, na kisha alimfyatua mguu uliobakia chini na kufanya Chris ajibwage kama kiroba na kufikia mgongo, na huku chui mchafu alikuwa anakita kwenye ule mguu wa Chris ambao hakuwa ameukata na kisu. Ukalia tu kama vile kuni ilikuwa inavunjwa. Ilifuatiwa na kilio kikubwa sana cha maumivu kutoka kwa Chris ambacho hicho kilikuwa kinaambatana na kuendelea tu kuomba msamaha. Mimi nimetumwa tu, naomba unisamehe, mimi nimetumwa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Chris ambaye ukiachilia mbali kuvuja damu nyingi sana kwenye jeraha nyuma ya goti, lakini pia alikuwa anasikia maumivu makali sana ya kuvunjika kwa mfupa wa mguu wake. Bahati mbaya sana kwako ni kwamba unakubali tu kutuma kwenye kazi hatarishi, lakini hiyo inaweza isiwe bahati mbaya. Bahati mbaya ni kutuma kazi kwangu mimi, na hivyo ndivyo utakavyorudisha ujumbe na kuuawa kwa aliyekutuma. Alimaliza kuzungumza vile chui mchafu kwa ile sauti yake kama redio mbovu, na ile kufumba na kufumbua tu. Alikuwa ameshamchana visu kama sita hivi kwenye mguu na kwapa za mikono, na kisha alitoweka na kumwacha Tina na Chris wakiwa pale pale tu. Na kwa Chris alikuwa anavuja damu kwa wingi. Tina alikuwa anatamani sana kumuita Jensen na kusudi aje amfungue, lakini haikuwezekana kutokana na kuziba mdomo kwa vile mkodolea tu macho Jensen mpaka alipoishia kwenye macho yake. Mwisho alipiga moyo konde akiwa anaamini kwamba Jensen atafanya jambo, hawezi kumwacha kwenye matatizo peke yake. Ni dakika 15 sasa kutoka staff officer apitwa na usingizi. Ndipo aliposikia sasa simu yake ilikuwa inaita. Alichukua kutoka juu ya meza aliyopo pembeni mwa kitanda chake na kutazama nani alikuwa anapiga. Aliona mpigaji alikuwa ni Jensen. Ni kitu gani tena mida hii? Alikuwa anawaza vile staff officer akiwa anahisi kwamba kuna jambo haliko sawa kabisa na pengine ilikuwa limemkuta Tina. Maana kwa vyovyote vile ni kwamba Tina ndo angekuwa anampigia simu. Halo Jensen, vipi, kuna tatizo? Mbona simu za usiku sana? Aliuliza vile staff officer mara baada ya kupokea simu ya Jensen. Samahani sana mzee. Hivi ni kweli Tina mmemuita nyie kwa ajili ya kumhoji? Staff officer alisikia sauti ya Jensen ilikuwa imetawaliwa na wasiwasi kweli kweli. Hapana Jensen, kwani amekuaga kwamba anaitwa na mimi kwamba anahitaji kumhoji? Aliuliza vile staff officer. Hapana mzee. Kuna askari hapa wamekuja kumchukua, wanasema kwamba anaitwa na mkubwa. Sasa nimeona wanaelekea naye huko maporini na mimi wamenizuia kabisa nisiwafuate. Alizungumza vile Jensen kwa sauti ile ile iliyojawa na uoga. Hapo staff officer akashtuka kweli kweli. Kwa Jensen, umempigia? Alizungumza vile staff officer huku akiwa anakurupuka kutoka pale kitandani ambako alikuwa amelala, nusu amuulize kwamba amempigia chui mchafu, lakini akaona kwamba anayatanguliza mambo na pengine angeharibu kabisa. Umempigia Tina ukajua kwamba yuko wapi kwa sasa? Aliuliza pale staff officer huku akiwa anabadili kauli yake, na huku alikuwa anachukua suruali yake kutoka kwenye henga na kisha kuanza kuivaa, na huku alikuwa ameibana simu ile sikioni kwenye bega huku akiwa anazidi kuzungumza tu na Jensen. Na mke wake alikuwa anamshangaa tu mume wake usiku ule alikuwa amekurupushwaje na kulikuwa na habari gani, na ukizingatia kwamba alikuwa amerudi tu muda mfupi uliopita. Nimempigia lakini simu yake haipokelewi. Alizungumza vile Jensen kwa sauti yake ile ile ya wasiwasi. Okay, sawa basi wewe tulia hapo hapo hotelini. Alizungumza vile staff officer huku akiwa anachukua simu na kisha kuanza kuwasiliana na wenzake. Alianza kumpigia RPC ambaye huyu alimjulisha juu ya taarifa ile ya Jensen na kisha alimpigia Bwana Hole, na baada ya dakika 10 wakawa wameshakutana njiani wakiwa na magari binafsi, na kwa alikuwa ameshawapigia tayari askari wao wa Quick Reaction Weapon Attack Troop ambao tayari walikuwa wameshafika, na mara moja walianza safari ya kuelekea kule ambako walikuwa wameambiwa na Jensen kwamba kina Tina walikuwa wameelekea, na staff officer alikuwa anajaribu kupiga simu kwa Tina. Upande wa pili sasa, Kiduba mara baada ya kuona kwamba kimya kimekuwa kirefu sana kwa Koplo Chris harudishi majibu ya kazi aliyokuwa amempatia, akaamua kumpigia simu yeye mwenyewe Chris kusudi kumuuliza, maana alisha kujua kwamba tayari wameshampata Tina. Lakini pale kitandani bwana Kidubu hakuwa na amani kabisa, pengine mpaka asikie kazi imekamilika ndipo atakapolala vizuri. Lakini alipompigia simu ilikuwa inaita muda mrefu bila kupokelewa.
Na hata ilipopokelewa pia akasikia Koplo Chris akiwa anazungumza kwa shida kweli kweli. Afande, naomba msaada. Waini haraka. Amsha. Ondoka. Nipo nyuma ya Chandamali. Alisikika vile Chris akiwa anazungumza akiwa kwenye maumivu makali mno. Kimekupata kitu gani wewe? Aliuliza vile Kidubo kwa sauti ya mshtuko huku akiwa bado tu pale kitandani. Chui mchafu ametuvamia. Na ameshakimbia tayari. Tina bado yuko hapa, tumemfunga pingu. Alizungumza vile Chris kwa tabu kweli kweli. Kusikia kwamba Tina bado yuko pale pale na amefungwa pingu. Kidubo kainuka kwa haraka huku akiwa anakata simu na haraka alianza kuvaa nguo huku akiwa anapiga simu kwa moja kati ya askari ambaye yuko pale kituoni. Na simu haikuchelewa kupokelewa. Ilipokelewa haraka sana na mazungumzo yalianza. Chukua askari watano haraka na silaha uje nao hapa nyumbani haraka sana. Alizungumza vile Kidubo huku akiwa anaendelea tu kuvaa. Na baada ya dakika kadhaa tayari alikuwa nje anawasubiri askari wale ambao alikuwa anawapigia simu mara kwa mara kusudi kujua wako wapi. Dakika chache baadaye likaingia gari la polisi aina ya Land Rover Defender pale nyumbani kwa Rasio Kidubo. Lilikuwa na askari watano nyuma kama ambavyo alikuwa ameagiza. Walikuwa wamebeba silaha ndogo na makombora aina ya RPG, na yeye mwenyewe Kidubo pia alikuwepo. Akaingia ndani ya gari. Twendeni nyuma ya mlima wa Chandamali haraka sana, alizungumza vile Kidubo, na wakati ule ule pia akaona simu yake ilikuwa inaita. Alitazama mpigaji alikuwa ni nani, akaona kwamba alikuwa ni staff officer. Huyu mpuuzi vipi tena, wameshapata habari ya tukio nini? Alikuwa anawaza vile Kidubo huku akiwa anapokea simu ile ya staff officer. Staff officer alishapiga simu mara kadhaa kwa Tina lakini haikuwa inapokelewa mpaka walipofika njia panda ya Makinginda ambapo alisimama na mapacha wale watatu akashuka kutoka kwenye magari yao binafsi ambayo walikuwa wanaendesha wenyewe, na huku kile kikundi cha QRWAT walikuwa wanazunguka eneo kama kawaida yao. Vipi Tina amepatikana hewani? Aliuliza vile bwana Haule. Hapana, simu yake bado haipatikani, alijibu vile staff officer. Hapo naamini kwamba kuna jambo tutalikosea hapo, japo najua chui mchafu wanapanga mambo yake vizuri sana, alizungumza vile Haule, na hapo akatulia kama sekunde kadhaa wakiwa wanawaza jambo hivi. Wakisema hebu tumpige sasa Kidubo tuone kama atakuwa ndiye aliyemhitaji Inspector Tina, na sasa hatujue yuko wapi, isije kuwa ameshatangulia yeye tayari, alizungumza vile Haule, na hapo staff officer akapiga simu kwa Kidubo, na kiukweli haikuchukua muda mrefu sana Kidubo kupokea simu ile. Kidubo alipokea simu ile haraka tu. Rasio, vipi, uko wapi? Aliuliza vile staff officer ambaye alishasikia mvumo wa gari kwenye simu yake ikionyesha kwamba Kidubo hakuwa nyumbani muda ule, alikuwa njiani ndani ya gari, kwa hivyo wazi kuna sehemu alikuwa anakwenda. Staff officer aliweka loudspeaker simu ile. Kuna taarifa nimeipata hapa juu ya mauaji yamefanywa na chui mchafu, kwa hivyo naenda kutazama, alizungumza vile Kidubo, na hapo mapacha watatu wakatazamana, na huku Haule alikuwa anatanua midomo yake bila kutoa sauti. Alikuwa anamuelekeza staff officer kitu gani azungumze. Hilo tukio limetokea wapi na kwa sasa wewe uko wapi? Aliuliza vile staff officer kama alivyokuwa ameelekezwa na Haule. Tukio lipo Chandamali, karibu kabisa na njia panda ya Makinginda huko, alizungumza vile Kidubo, na hapo wote waligeuka kutazama kule ambako alikuwa ametokea. Wakaona mwanga wa taa za gari ambalo lilikuwa linaonyesha kabisa lilikuwa linakuja pale ambapo alikuwepo wao. Wakasema basi sisi tumeshakuona, tunakusubiri hapa njia panda kusudi tuende wote, alizungumza vile staff officer, na hapo wote wakasikia kama mguno wa mshangao hivi. Sawa, wamejuaje sasa? Ilikuwa ni sauti ya Kidubo na simu ilikatwa. Hapo mapacha watatu akacheka kidogo. Niliwaambia mimi kwamba kama atakosa akili lazima atahitaji kufanya jambo usiku huu huu. Nadhani sasa mmeona na inavyoonyesha tayari wamefyekwa na chui mchafu, alizungumza vile Haule. Lakini tunahitaji kuwahi kwenye eneo la tukio kabla Tina hajapata madhara, alishauri vile RPC huku akiwa anatazama gari ambalo hili lilikuwa linakuja kwa spidi ya kawaida kabisa upande wao. Hawakujua kabisa kwamba mita 200 walikotoka walikuwa wamempita mtu ambaye alikuwa amejibanza sehemu akiwa anaotazama tu kwa mbali. Tina alikuwa bado tu amefungwa pingu kwenye bomba la gari kule kule porini, huko Koplo Chris yeye alikuwa amelala chini, simu yake ikiwa tu imedondoka pembeni. Ukweli alikuwa katika hali mbaya sana Koplo huyu, alikuwa hajiwezi hata kidogo, na ilikuwa ni mara baada ya kupoteza damu nyingi sana kupitia majeraha ya mwilini mwake, yani mkononi pamoja na miguuni. Miili ya askari wenzake watatu ilionekana kulala pembeni mwa gari, na kumili baadhi ilikuwa na alama kubwa sana ya jeraha shingoni mwake. Mmoja alikuwa amechinjwa na mwingine alikuwa amechomwa na kitu chenye ncha kali. Wote walikuwa wamelala tu kwenye dimbwi la damu, kasoro mmoja ambaye huyu Hata ulalaji wake ilikuwa ni kama amevunjwa kabisa shingo, yani ndio yule dereva wa gari hilo. Hata kama mmenijeruhi lakini wanakuja kukuua, alizungumza vile Chris, ambaye ukweli ni kwamba Tina alikuwa anatamani kumweleza jambo Chris, lakini alishindwa kumweleza kutokana na kuziba mdomo wake na huyu huyu Chris. Lakini siku chache baadaye Tina akapata wazo, na wazo lenyewe lilikuwa ni kutumia mbinu za kiaskari kutoa kile kitambaa mdomoni, maana hakikuwa na maana kabisa kwake muda ule. Tina akasogeza mdomo wake karibu na mkono ambao ulikuwa umefungwa pingu, maana huu mwingine ulikuwa umefungwa na kamba. Japo zoezi lilikuwa ni gumu sana kidogo kwa Tina, lakini alijitahidi sana kuvumilia maumivu, kwa sababu kila alivyokuwa anajitahidi kusogeza mkono kwenye mdomo ndivyo pingu ilivyokuwa inazidi kubana mkono wake, na ile meno ya pingu kumletea maumivu makali sana kwenye mikono yake. Lakini mwisho wa siku alifanikiwa na kisha kukishusha kile kitambaa kutoka mdomoni, na huku mkono wake ulikuwa unasikilizia tu maumivu. Na wakati ule ule pia akaziona taa za magari kadhaa zikija upande wao walipokuwa. Kopro, nakushauri kwamba fanya kila ambalo unaweza uondoke hapa kusudi baadaye uwe shahidi tu. Vinginevyo aliyekutuma uniue mimi atakuwa na wewe wazi wazi kabisa kusudi kupoteza ushahidi. Atataka siri yake ivuje kabisa, na si mwingine ndio yule yule ambaye umetoka kumpigia simu hapa, alizungumza vile Tina akiwa ametulia tu pale pale. Lakini maneno yale yalionekana kutomsaidia kitu Koplo Chris, kwa sababu asingeweza kabisa kuondoka mahali pale kutokana na hali ambayo alikuwa nayo. Alibakia tu akiwa anamtazama Tina kwa macho ya huruma tu. Ungekuwa hujafungwa pingu ningesema kwamba naomba uniondoe mahali hapa, alizungumza vile Chris ambaye sauti yake ilikuwa katika maumivu makali sana. Alikuwa anatamani atoe funguo za pingu mfukoni kusudi amkabidhi Tina, lakini alikuwa anashindwa, maana hata simu yake alikuwa ameichukua tu kwa shida na kuipokea wakati ule alipokuwa anapigwa na Kidubo. Mikono yake ilikuwa imechanwa chanwa kweli kweli na visu vya chui mchafu. Jason aliweza kushuhudia makamanda walikuwa wanakutana pale njia panda ya Makinginda na kisha kuondoka zao kuelekea Makinginda. Walikuwa wanapita nyuma ya mlima wa Nchanabali, na ndipo yeye alipotoka mafichoni na kutembea kwa umbali wa mita kama 50 mtaa wa nyuma kutoka pale kwenye ile barabara ya vumbi ambako huko alikuwa ameligesha gari lake tu. Aliingia kwenye gari lake na kuondoka kuelekea mjini akiwa bado tu ndani ya vazi lake la kazi lile lile, yani suti nyeusi mfano wa ile ya kuogelea swimming suit, ambayo hii mara zote wanavaa ndani ya nguo zake za kawaida pamoja na kipande cha ngozi ya chui usoni mwake. Mwendo wake ulikuwa ni mkali sana kwenye gari. Alikuwa anatembea mwendo wa kilomita 140 kwa saa, na kuzingatia kwamba usiku kama ule wa saa 6 hakukuwa na magari wala watembea kwa miguu barabarani. Basi dakika 3 tu mbele alikuwa ameshaegesha gari lake mbele ya Songea Klabu, eneo ambalo mashujaa wa Majimaji walijinyongea kabla ya kwenda kuzikwa Mahenge kwenye makumbusho, ambako huko inasemekana kwamba walichimba kaburi lenyewe siku chache kabla hawajanyongwa. Jason alichukua vifaa vyake vya kazi kama kawaida, vilikuwa na visu viwili pamoja na pinde ya chuma iliyotengenezwa kisasa, na kisha kaondoka kuelekea nyuma ya jengo la Majimaji Klabu, ambalo hili limepakana kabisa na jengo la ofisi za mkuu wa mkoa na ambalo limepeana ubavu na jengo la polisi mkoa vile vile. Sekunde chache tu mbele tayari magari 6 yakaingia eneo lile, yakiwemo mawili ya QRWAT, matatu ya watu binafsi yani Haule, Staff Officer pamoja na RPC, na moja lilikuwa ni gari la polisi lenye polisi watano nyuma yake, na Kidubo alikuwa amekaa siti ya mbele katika gari lile la polisi. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda kasi kweli kweli, maana alikuwa anahofia sana kuumbuliwa na mpango wake wa kutaka kumuua Tina, ukizingatia kwamba mambo yameshavurugika tayari. Kiukweli tayari wakina Haule walikuwa wameshapata picha ya kile ambacho kilikuwa kimetokea, maana ukiachilia mbali wale askari waliolala chini pale wakiwa wamefariki, lakini pia alionekana Inspekta Tina akiwa amefungwa kwenye chuma cha gari na shati lake lilikuwa limechana. Kwa hivyo askari hawa hawakuwa na jambo jema kwa afande wao Inspekta Tina. Wa kwanza kushuka kama kawaida walikuwa ni QRWAT ambao hawa walizunguka eneo lote la tukio wakiwa wanatazama pande zote kwa kujilinda. Walikuwa wanafuatiwa na askari polisi ambao moja kwa moja waliwatazama wenzao waliokuwa wamelala pale chini, na huko akina Haule, Kidubo, Staff Officer pamoja na RPC walikuwa wanashuka kwenye magari, huku walikuwa na tahadhari kubwa sana na walikuwa wanatazama tu kwa makini pale Tina alipokuwepo ili askari hawa wasije kumaliza Tina. Afande, askari watatu wamekufa na mmoja tu ndo mzima, alipiga kelele vile askari mmoja kati ya wale askari watano wa polisi waliokuwepo pale. Ndio kisa basi huyo mmoja akimbizwa hospitali haraka sana. Mfungueni pingu Inspekta Tina haraka, alizungumza pale RPC, na pale pale haraka sana wakambeba Corporal Chris juu juu na kumpakiza kwenye gari la polisi ambalo hilo Kidubo pia alikuwa amepanda ndani yake wakati anakuja. Na funguo za pingu anazo huyo huyo askari, alipiga kelele vile Tina, na hapo askari mmoja akamsachi Chris ambaye kiukweli alikuwa anazidi kulegea tu na kukosa nguvu.
Walipata funguo na hivyo kumfungulia Tina pigo zake. Tina, ingia kwenye gari langu, alizungumza vile staff officer, na ikawa vile watu wote waliingia kwenye magari kusudi waelekee hospitali kumpeleka Chris, maana huyu alikuwa ni muhimu sana kwao. Walikuwa wanahitaji apone kusudi awaeleze alikuwa anampeleka wapi Inspector Tina na ni nani aliyekuwa amemtuma. Lakini wakati wake wanapanda kwenye magari tayari kwa kuondoka, mara wakasikia simu ya staff officer ilikuwa inaita, na alipotazama alikuwa ni afisa wa zamu alikuwa anampigia simu ambayo kila ofisa aliyekuwa zamu ya siku ile huwa anapewa kwa ajili ya mawasiliano ya kikazi. Staff officer alipokea mara moja simu ile, huku wenzake walikuwa wamesimama tu wanamsikilizia, maana walihisi inawezekana kabisa kwamba ilikuwa ni simu muhimu kwa ajili ya kazi yao. Pale staff officer hapa vipi? Alijitambulisha pale staff officer, na baada ya pale akakutana na sauti iliyokuwa inamshangaza. Afande, tumevamiwa hapa kituoni na mmoja kati ya wale wazee ambao tumewahifadhi hapa kwenye chumba cha mahabusu ameuawa. Ilikuwa ni sauti iliyojaa hofu kubwa sana. Mungu wangu, alistuka vile staff officer na kuwafanya wenzake wastuke pia na kumsogelea staff officer akiwepo Kidubo, Haule pamoja na RPC. Kuna askari ameuawa? Aliuliza vile staff officer ambaye bado tu alikuwa ameweka simu sikioni. Hapana, kuna askari wanne tuliokuta wamezimia na mmoja alipozinduka ndio ametoa taarifa ya kuvamiwa. Wanaume wale katika ghafla tu kabla ya uvamizi. Aliendelea kuzungumza vile yule afisa wa zamu kwenye simu ile kwa sauti ile ile ya kutetemeka. Bakisa basi tunakuja sasa hivi, alizungumza vile staff officer na kukata simu ile, kisha aliwageukia wenzake. Tayari chui mchafu ameshaua mwingine huko kule kituoni, alizungumza vile staff officer. Hapana, hapana kabisa, alipiga kelele vile Kidubo, na kila mmoja alikuwa anamshangaa tu. Mimi nina wazo, alizungumza vile Haule huku akiwa anamnongoneza RPC. Wazo gani tena? Aliuliza vile RPC wakati ule tayari staff officer alikuwa ameshasogea karibu yao. Tuwahi kule hotelini ambako tuliwaacha kina Tina jana. Nadhani tutajua nani ni nani, alizungumza vile Haule, na kisha aliingia kwenye magari yao kuwahi kule hotelini. Walitumia dakika 6 kufika pale hotelini huku wakiwa wamesahau kabisa kwamba kwenye gari kulikuwa na mgonjwa. Wote walisimama nje ya uzio wa hoteli, na kama kawaida wale wapiganaji hodari wa QRWAT walishuka kutoka kwenye magari na kisha kuzunguka eneo lote la hoteli hii ya nyumbani Peace Lodge. Kilikuwa ni kitendo cha haraka sana, huku askari polisi wakiwa wanaongozana na makamanda wengine kuingia ndani ya hoteli. Kitu cha kwanza pale maegesho waliona gari la Jensen inaitwa Utaviti. Lilikuwa limetulia kimya tu kama vile halikuondoka. Haule alikata jicho kwa makini sana gari hilo, huku tena alikuwa anafuatilia mzee huyu, maana alijua kabisa kwamba lazima gari hili litakuwa limetumika sana muda mfupi uliopita, kwa sababu Jason asingeweza kabisa kutumia usafiri mwingine kwenda kule porini kumsaidia ama kwenda kituo cha polisi kumwangamiza mmoja kati ya adui zake. Bahati ikawa ni nzuri kwao, walipita moja kwa moja na kisha kuelekea ndani ya hoteli ile. Walikuwa wameongozana tu wale mapacha watatu, Tina mwenyewe, Kidubo pamoja na askari polisi wawili wenye silaha, na askari watatu walibakia nje na wengine wakaingia ndani. Na kitu ambacho wale mapacha watatu walikuwa hawajakijua ni tayari kwamba Kidubo alikuwa ameshaanza kazi kwa dereva kuhakikisha kwamba Koplo Chris anapoteza maisha kule kule kwenye gari kabla hajaenda kupata matibabu na kuwajiwa kujua kwamba ni nani aliyemtuma kwenda kumuua Tina. Kwa hivyo basi wakati wote wakiwa wanaelekea kule chumbani ambako aliamini kwamba Jason atakuwepo, huko nako dereva alikuwa anawatazama wenzake, yani wale askari watatu waliokuwepo pale nje, na kisha aliona wako busy tu wakijidai kwamba wanaangalia usalama wa eneo hilo. Yeye akashuka taratibu na kisha kuelekea upande wa nyuma ya gari ambako kulikuwepo Koplo Chris. Akawatazama wenzake akaona kwamba wako busy bado. Akamtazama Koplo Chris akamwona akiwa amelala tu hajitambui, mwili umekosa nguvu kabisa. Akasogeza mikono yake kwenye kichwa cha koplo huyo na kisha kushikwa na mikono miwili. Wakati ule Chris naye ndio alikuwa anafumbua macho na kushuhudia akiwa ameshikwa kichwa chake na mikono miwili, ikiwa inamaanisha kwamba alikuwa anahitajika kuvunjwa shingo. Hapo ndipo alipoanza kuyakumbuka maneno ya chui mchafu kwamba aliyemtuma ndiye atakayemuua. Kwa maana hiyo ni kwamba huyo askari ambaye ni dereva ndiye aliyekuwa ametumwa na Kidubo kwamba aje kumnyongelea mbali. Alikuwa anatamani hata kuzungumza kitu, lakini Chris maskini hakuwa na nguvu yoyote. Hapo sasa alikumbuka jambo fulani, ambapo kwa haraka sana akalegeza shingo yake, na wakati ule ule yule askari mwenzake alikuwa anapeleka kushoto kwa mtindo wa kuzungusha hivi shingo, na alikuwa na lengo la kumnyonga Chris ambaye huyu alijituliza tu akiamini kwamba akionyesha kwamba yuko hai jamaa anaweza kummaliza kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo Chris akajidai kwamba kweli amenyongeka na amekufa ili kusudi jamaa aende. Na kweli dereva alipoona Chris ametulia akamwacha na kisha kuondoka zake. Alikuwa anaelekea kule ambapo alikuwepo wale askari watatu, akiwa na maana kwamba alijitoa kwenye eneo la ushahidi.
Ni kweli kabisa Chris alisaidiwa sana na hii mbinu aliyokuwa amepewa na wenzake kwenye maongezi ya kawaida tu, na ilikuwa ni siku moja wakiwa kazini kwamba akilegeza shingo, mtu anapokusudia kukuvunja shingo basi anashindwa kufanikiwa, lakini ukikaza kidogo tu lazima kuvunje kabisa. Sasa Chris aliona kwamba msaada wake pekee ulikuwa ni staff officer tu na sio Kidubo tena ambaye alishamfanyia kazi zake nyingi sana za uhalifu hapo nyuma. Wakati ule ule pia huko ndani ya hoteli, makamanda wa polisi na Inspector Tina pamoja na askari wawili walielekea moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa chumba ambacho Jensen pamoja na Tina walikuwa wamekodi. Kidubo ambaye alikuwa nyuma ya wenzake alianza kupenya kwa wenzake na kutaka kugonga mlango, lakini Haule akamdaka haraka sana na kisha kumzuia. Subiri kwanza, utaharibu, alizungumza pale Haule kwa sauti ya kunong'ona, kisha akamtazama Tina kusudi aonyeshe ishara ya kugonga mlango. Sijui alikuwa anawaza kitu gani kwamba Tina anaweza kufanya jambo la kijinga la kumzunguka Jensen au vipi? Maana hata Tina alifanya vile vile kama ambavyo alikuwa amemwagiza, lakini alikuwa anajua kabisa kitu gani ambacho anakifanya. Ni kweli Tina aliusogelea mlango na kisha kugonga, lakini ukawa kimya tu. Wakagonga mara mbili, lakini bado alikuwa kimya. Bado hajarudi huyo. Na huyo ndio alienda kufanya mauaji. Alinong'ona vile Kidubo kwa mnong'ono uliojaa jazba kweli kweli. Haule akawatazama kina RPC, alipoona wenzake hawasema lolote, Kidubo akaongeza neno. Nilisema mimi afande kutoka muda mrefu tu kwamba kuna mchezo unachezwa kati ya Inspector Tina na muuaji hapa. Alizungumza vile Kidubo sasa hivi akiwa anaongeza sauti zaidi, na wakati ule Tina aliyokuwa anaona mambo yanaweza kuvurugika, alishika kitasa cha mlango na kisha kunyonga, kwa maana kwamba alikuwa anafungua mlango, na mlango kweli ulifunguka. Mapacha wale watatu pamoja na askari walizama ndani. Wa kwanza kuingia ndani ya chumba alikuwa ni Tina mwenyewe. Alikuwa anafuatia na Kidubo, alafu askari wawili, na baadaye wakaingia mapacha watatu. Na wote walishangaa sana hawakuona mtu mle ndani ya chumba. Wakaenda kutazama mpaka bafuni, lakini hakukuwa na mtu. Wakati wengine wakiwa wanashangaa, Kidubo peke yake ndo alikuwa anatabasamu tu. Mnao alikuwa anataka kuzungumza Kidubo, lakini Tina kawaida kisha kuanza kumuita Jensen. "Wewe Jensen wewe," aliita vile Tina kwa ukali. Kumbe ni wewe Tina? Ilisikika vile sauti ya mshangao wa furaha kweli kweli kutoka kwenye kabati la nguo. Wote walitazama upande lililopo kabati na kuona mlango wa kabati unafunguliwa. Yaani mimi nilijua umetekwa kabisa na kupiga simu yako upokei mpaka baadaye nikaamua kumpigia afande wa, alizungumza vile Jensen. Na kwa alikuwa anatoka kwenye kabati la nguo ambaye aliacha kuzungumza mara baada ya kuona watu wengine walikuwa na Tina. Ah, kumbe ni kweli ulienda kuitwa na afande wako, alizungumza vile Jensen huku akiwa anashusha pumzi ndefu za uafadhali mara baada ya kuona kwamba alikuwa na makamanda wengine na kwa alikuwa anatazama mmoja baada ya mwingine waliokuwepo mle ndani. Kwa nini umekaa kwenye kabati sasa? Aliuliza vile Tina kwa sauti ya ukali kweli kweli. Mimi nilikuwa naogopa. Unadhani ulivyokuwa upokee simu yangu mimi ningefanyaje? Alizungumza vile Jensen huku akiwa anakodoa macho kwa mshangao kweli kweli kumshangaa Tina. Ha! Na bwana shati lako sasa limechanika. Kwani ulikuwa unapigana? Aliuliza vile Jensen kwa mshangao kweli akiwa anatazama sehemu ya shati la Tina ambalo lilikuwa limechanika. Jensen, tunashukuru sana kwa taarifa. Ni kweli kabisa askari ambao sio waaminifu walimchukua Tina kwa lengo la kwenda kumdhuru. Lakini imetokea tu kama ilivyotokea kule porini, wale askari wameshambuliwa na wengine wameuawa kabisa. Alizungumza vile staff officer, na pale kama alimkumbusha jambo Tina hivi. Afande Koplo Chris anahitaji uangalizi wa karibu sana, maana ni mtu muhimu sana kwetu, kusudi aseme alitumwa na nani, na kama ni yeye mwenyewe kwa nini alitaka kuniua mimi. Kauli ile ya Tina ilimshtua sana Kidubo pale pale, maana alikuwa anaona kabisa kwamba ile ndio ilikuwa ni nafasi pekee ya dereva kule nje kummaliza Koplo Chris. Sasa kuona kwamba Tina anasisitiza kuwa Chris lazima alindwe, Kidubo kidogo tu atamavia mtoke pale pale. Ina maana inspekta wanataka kusema kwamba askari ndio wanaoshirikiana na muuaji? Aliuliza pale Kidubo kwa ukali kweli kweli. Ndio bwana Kidubo, hata wewe uliwahi pia kuambia waandishi wa habari kwamba kuna askari wanashirikiana na wahalifu, ama umesahau? Aliuliza vile RPC na Haule akadakia. Haraka sana tuwai kwenye gari, ni vyema mgonjwa afike hospitali kwanza. Alizungumza vile Haule huku akiwa anaongoza kutoka nje ya chumba kile cha Jensen. Alikuwa anafuatwa na wenzake na Tina akajaribu kuwafuata RPC na kisha kumzuia. Tina, wewe baki hapa hapa na mwenzako, usitoke kwenda sehemu yoyote wala usikubali kuitwa na mtu yoyote usiku huu. Alizungumza vile RPC kabla ya kuondoka. Lakini ile kufika nje cha kwanza kabisa bwana Haule alikimbilia kwenye ile gari ambalo lilikuwa limembeba Koplo Chris. Alikuwa anafuatwa na staff officer pamoja na Kidubo. Walimkagua mgonjwa wakamwona kwamba yuko salama, lakini alikuwa anajaribu kuambia jambo bila kutoa sauti. Hawakumuelewa kabisa Chris alikuwa anataka kuzungumza kitu gani.
Lakini ukweli Kidubu alishtuka sana kuona bado Chris eti alikuwa hai, wakati alikuwa amempatia maagizo dereva wa gari hilo kwamba hakikisha na mnyonga pale pale Chris. Staff officer, huyo mgonjwa aingie kwenye gari la QRWAT kwa usalama wake zaidi, alizungumza pale Haule bila kificho, na pale pale akaita askari wawili wasaidiane kumpakiza Chris kwenye gari la wale QRWAT. Na huku Kidubu alikuwa anaingia kwenye gari na kuanza kumlaumu sana dereva kwamba hajafanya kazi ile ambayo alikuwa amemtuma. Huyo mjinga, mbona hujatekeleza nilivyokuagiza sasa? Aliuliza pale Kidubu kwa sauti ya chini, lakini ilikuwa ni sauti ya ukali kidogo. Afande, hata mimi nashangaa sana kilichomtokea ni kitu gani? Maana nimevunja kabisa shingo kwa mikono yangu mimi mwenyewe, alizungumza pale dereva kwa mshangao kweli kweli, huku watu wawili walikuwa wanamtazama Haule aliyekuwa analisogelea gari la Jensen. Da. Yaani hapa sijui hata tunafanyaje. Lakini sijui kabisa kama atapona huyo, alizungumza pale Kidubu bado akiwa anamtazama tu Haule ambaye baada ya kufika kwenye gari la Jensen akaligusa boneti kwa kiganja cha mkono wake kama vile dokta au mtu yoyote anapogusa joto la mgonjwa shavuni. Mpuuzi sana huyo. Sijui ni kwa nini anaingilia mambo ambayo hayamhusu huyo, alizidi kuzungumza vile Kidubu kwa sauti iliyojaa chuki, na wakati ule ule pia walikuwa wanamsikia Haule akiwa anazungumza. Tuwai jamani, mgonjwa akatibiwa hospitali, alizungumza vile Haule huku akiwa anaelekea kwenye gari lake. Hapa lazima nifanye jambo la haraka hapa, vinginevyo naingia kwenye hatari, alikuwa anawaza pale Kidubu huku akiwa anaendelea tu kumtazama Haule ambaye huyu mara baada ya kuingia kwenye gari lake na safari ikaanza. Sasa bila shaka unajiuliza maswali kwamba pale polisi ya headquarter tukio lilikuwaje, ambapo alikuwa ameshawapokea kina Ganza na kuwaingiza kwenye vyumba vya mahabusu kwa ajili ya usalama wao, ambavyo mara nyingi vyumba hivi huwa wanaingizwa wahalifu ambao kabla ya uhalifu walikuwa ni watu fulani hivi wenye sifa za pekee, yani VIP hivi. Mfano ni wale wafanyabiashara wakubwa ama wale viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wakati wanasubiri kesi zao. Walinzi walitulia tu nje ya jengo wakiwa wanaendeleza tu na ulinzi wao. Safari hii hakuwa askari mmoja tu katika ulinzi, walikuwa ni askari watatu ambao hawa walikuwa wamegawana maeneo. Mmoja alikuwa upande wa mbele wa jengo la polisi, mwingine alikuwa upande wa kushoto mwa jengo la polisi, upande ambao linapatikana pia jengo la ofisi za mkuu wa mkoa, na mwingine upande wa nyuma wa jengo, upande ambao una mlango mdogo wa kutokea, ina ule mlango ambao RPC pamoja na staff officer huwa wanautumia mara nyingi kwa ajili ya kukimbia waandishi wa habari, na walifanya vile wakijua kabisa kwamba lazima wadumishe ulinzi kwa wale waliokuwa ndani, na kuzingatia kwamba wenzao watatu wameshauawa tayari. Risali moja baada ya askari wakiwa wanaanza kusahau kwamba walikuwa wanalinda watu fulani wanaotafutwa sana kule ndani ya polisi. Shughuli ikaanza kwa yule askari wa upande wa kushoto, kwa sababu alishangaa ghafla tu kitu kama kimvuli cha mtu kiwa kinapita nyuma yake. Ile tu anageuka alikutana na ngumi nzito ya shavu huku akiwa anashikwa mkono na kuguswa shingoni. Alikosa nguvu pale pale na macho alianza kutandwa na giza. Hakuelewa kabisa tena ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Tukio kama hilo lilimkuta huyu aliyekuwa upande wa nyuma ya jengo hilo, yani kule kwenye mlango mdogo. Huyu kilichomponza ni umakini wake tu wa kipuuzi, kwa sababu alisikia kabisa mchakato ama vishindo vyepesi vinatokea upande wa kushoto wa jengo ambako yeye ni upande wa kulia, na kwa umakini sana akashikia vishindo hivyo ambavyo mfano wake ni vishindo vya paka, yani vilikuwa vyepesi kweli kweli. Akajikuta akiwa anapata hamu sasa ya kwenda kule kule kutazama. Huo ndio ulikuwa ni upuuzi aliokuwa ameufanya, maana ile anaenda bila tahadhari yoyote, anatokeza tu kwenye ukuta wa pembeni mwa jengo hilo lililopakana na makao makuu ya mkoa. Alishangaa kuona mwenzake amelala chini na silaha yake ikiwa pembeni tu. Ile tu anashangaa tayari akamwona mtu aliyevalia nguo nyeusi pamoja na kipande cha ngozi ya chui usoni mwake. Chui ni kama alinong'ona hivyo mara baada ya kumwona mtu huyo. Ile tu anataka kujihami na silaha yake SMG. Akashangaa kuona kwamba silaha hiyo ikiwa imedakwa kutoka kwenye mikono yake, na kabla hajafanya jambo lolote la kujiokoa akashangaa kuona kitako cha bunduki yake kikija usoni kikikita kwa nguvu kwenye kipanda uso, na pale pale akaona giza tu na kutokujua kabisa kitu gani kilichoendelea. Hata alipodakwa na kulazwa chini pia hakujua. Askari watatu kukutwa na mkasa kama huo alikuwa ni askari yule ambaye alikuwa mapokezi, maana yeye alikuwa amejilaza tu chini akiwa anazuiliwa na ile kaunta, sehemu ambayo ilikuwa ni kituo cha kwanza kabisa cha Captain Chui Mchafu kabla hajaenda kuchukua roho ya mtu kule kwenye vyumba vya mahabusu, kwa sababu sehemu hiyo ndio ilikuwa ni sehemu yenye main switch iliyokuwa ina control umeme wa jengo zima. Kwa hivyo askari huyu akiwa katika usingizi wa mangamngam, maana siku zote kiukweli polisi akiwa kwenye jukumu lake la ulinzi huwa halali usingizi wa maana. Kwa hivyo yule polisi akaona kitu kama kimvuli kinapita hivi usoni mwake, na alipofumbua macho akamwona Captain Chui Mchafu ambaye huyo hajawahi kabisa kumwona kwa macho yake.
Zaidi tu ya kumsikia na kumsoma kwenye habari mbalimbali akiwa ameshamfikia yeye ambaye alikuwa amejifunika blanketi. Unajua tena baridi la Songea, maana alibakiza kichwa tu, kwingine kote alikuwa amejifunika na blanketi. Ili askari huyo ambaye hakuwa na silaha yoyote anataka kujiinua kusudi ajitetee, akarudishwa na ngumi nzito sana ya chembe ya moyo ambayo hii ilimkata moto pale pale na ikamrudisha pale pale chini kwenye godoro akiwa amekata moto. Afisa wa zamu alikuwa kwenye chumba chake maalum cha kupumzika, chumba ambacho hiki huwa anakitumia askari yoyote anayekuwa zamu ya kulinda katika siku husika. Ndo kwanza alikuwa ameingia kutoka kutembelea malindo mbalimbali, na yalikuwa na malindo ambayo yalikuwa yanamhusu yeye kama askari kutoka jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma. Na bado alikuwa hajalegeza kamba za buti zake. Ghafla akaona umeme umezima, akachukulia nje akaona majengo ya jirani yana umeme. Yaani hata lile jengo la mkuu wa mkoa pia lilikuwa na umeme, na lile jengo la Songea Club pia lilikuwa na umeme. Kwa hivyo ikiwa ni moja kati ya majukumu yake kuhakikisha usalama wa watu pamoja na vifaa, alitoka na kisha kwenda kuangalia tatizo ni nini. Hapo alitoka moja kwa moja mpaka mapokezi na kisha kuanza kumuita askari wa mapokezi ambaye huyu hakuitika, na kwa akili ya haraka akajua kwamba jamaa atakuwa amepitiwa na usingizi. Kwa hivyo aliachana naye na kisha alitoka nje kabisa ambako alimkuta mlinzi mmoja anaendelea tu na ulinzi. Huyo mlinzi alikuwa ni upande wa mbele. Hivi kuna shida gani jamani, mbona umeme kwingine upo? Aliuliza vile afisa yule wa zamu. Hata mimi nashangaa, ama luku itakuwa imeisha nini? Alijibu vile kwa kuuliza swali yule askari. Inawezekana, hebu kwanza nikamwamshe mkuu wenu wa ulinzi tujaribu kusaidia kutafuta luku. Lakini wenenda kawaambie tu wale wazee kule wasio na wasiwasi, wala hakuna tatizo lolote na umeme unarekebishwa. Alizungumza vile afisa yule wa zamu kwa akiwa anaelekea kule kwenye kibanda cha walinzi, na askari yule aliyekuwa anazungumza naye alipiga saluti na kuelekea ndani ya jengo. Kitu ambacho hakuwa anakijua askari yule ni kwamba kule ndani tayari Captain Chui Mchafu alikuwa ameshatangulia. Pata picha sasa kilichotokea kina Ganza mara baada ya umeme kuzimika. Hofu ilianza kuwatawala, maana muda ule walikuwa wanaogopa hata kimvuli chao wao wenyewe. Ni kitu cha kupendeza zaidi, kila mmoja alikuwa kwenye sero yake. Yaani kweli jengo la polisi linazima umeme? Aliuliza vile Ganza kwa mshangao kweli kweli, maana wao hawakuwa na uwezo kabisa wa kushughulia nje kutokana na vidirisha vya sero hizo kuwa juu kabisa. Hata mimi nashangaa kweli kweli. Inawezekana vipi sehemu muhimu kama hii inazima umeme bwana? Alizungumza vile Lugembe, maana walikuwa na uwezo wa kusikilizana kutoka selo moja kwenda selo nyingine, maana vyumba hivi vilikuwa karibu karibu. Hawakujua kabisa kwamba mwenzao Kumbala tayari alikuwa ameshapata mgeni, maana mwanzo aliona kitu kama kimvuli cha mtu kinasimama mbele ya lango lake la chuma. Ile tu anatazama vizuri huku hofu ikiwa imemjaa katika moyo wake. Mara kastukia msumari mgumu sana wa chuma unazama shingoni, na kisha alivutwa karibu kabisa na lango la chuma, yani nondo, huku akiwa anashindwa kabisa hata kuzungumza Kumbala. Yani Kumbala leo huku anakoroma mpaka anapaliwa. Alizungumza pale Ganza ambaye alikuwa karibu kabisa na selo ya Kumbala. Hakujua kabisa kwamba mwenzake alikuwa anatoa mkoromo wa kifo muda ule. Mwache huyo cha uoga huyo, na pengine hapo anaota kabisa kwamba anakabwa na chui mchafu. Alizungumza pale Lugembe na kisha wote walicheka, na walikuwa naamini kwamba wapo sehemu salama kabisa pale katika jengo la polisi mkoa. Na kumbe chui mchafu aliyetumia ile pinde ya kisasa pamoja na mishale ya chuma yenye uzi wa waya alikuwa anamaliza kuitoa roho ya bwana Kumbala na kisha kuotoa mshale wake na kisha kaanza kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Alimwacha Kumbala kana koroma tu kama vile amepaliwa na uji wa moto. We Kumbala, hebu amka bwana, utauawa na majinamizi wewe, alizungumza vile Ganza. Na wakati huo yule askari ambaye alikuwa ameambiwa aje awatoe wasiwasi akina Ganza alikuwa anatembea katikati ya giza nene lililokuwa limetanda kwenye korido ya ghorofa ya chini, na wakati akiwa anakaribia kwenye vyumba vya mahabusu, mara akaona kitu kama kimvuli hivi mita kama 10 mbele yake, lakini kilitoweka ghafla tu. Alihisi kama lilikuwa ni wenge tu la usiku. Kwa hivyo aliendelea tu kutembea, lakini huku akiwa anaongeza umakini maradufu. Wewe mwamshe huyo bwana, unajua atakufa kweli huyo. Yule askari alimsikia Lugembe akiwa anazungumza vile kwa mbali. Tatizo haitiki sasa, alafu namsikia kama amesogelea mlangoni hivi, hata sijui amepatwa na kitu gani. Alizungumza vile Ganza kwa sauti ambayo ilianza kuingiwa na mashaka sasa. Kuna shida gani nyie wazee? Msio na wasiwasi kabisa, ulinzi upo na umeme unashughulikiwa. Alizungumza vile yule askari ambaye sasa alikuwa ameshafika usawa wa selo ya Kumbala ambayo hii ilikuwa ndio selo ya kwanza kabisa kuifikia. Hapa na sisi hatuna wasiwasi kabisa bwana afande. Ni huyu mwenzetu tu tunashangaa kwamba anakoroma kiajabu ajabu tu. Alizungumza vile Ganza akiwa anamwambia yule askari ambaye naye alikuwa anasikia sauti ya Kumbala ikiwa anakoroma, na kwa uzoefu wake wa kazi akajua kabisa kwamba ule mkoromo haukuwa wa kawaida. Kwa hivyo akazamisha mkono wake mfukoni na kisha kutoa simu yake Ile tu anawasha kusudi amulike ndani ya kile chumba cha Kumbara. Mara akastuka akiwa ananyang'anya simu kwa ghafla na kuziba mdomo. Alafu akapapaswa shingo yake na kujikuta akiwa analegea pale pale na kupoteza fahamu. Ganza ambaye alikuwa karibu kabisa ukweli ya kuelewa kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, maana aliona simu inapoteza mwanga ghafla na kisha ikawa kimya na tena kimya kabisa. Afande, we afande, umepatwa na kitu gani afande? Ilikuwa kimya kabisa, hakuna aliyemjibu bwana Ganza. Kwani vipi, ameshaondoka? Aliuliza pale Lugembe. Hata mimi sielewi, maana ametoweka ghafla tu afande, alijibu vile Ganza ambaye hakuelewa kabisa kitu gani kilichotokea. Wakati ule ule pia kule nje upande wa mbele ya jengo, yule afisa wa zamu alimwamsha kiongozi wa ulinzi na kisha kumuuliza tatizo la umeme na kwamba wanasaidiana vipi. Hapo walijadiliana kwa dakika kama 10 nzima. Hapo walijadiliana kwa dakika kama 10 nzima. Na hata walipokumbuka kwamba kuna askari alitumwa ndani lakini hakuwa amerudi, hawakujali kabisa. Waliamini kwamba kule ndani atakuwa anapiga story na wale wazee huku akiwa anasubiri umeme urudi. Lakini afande, kwa nini tusiangalie lock box? Pekee tunaweza kujua kama ni lock imeisha ama kuna tatizo kwenye circuit breaker, alishauri vile yule aliyekuwa ndo mkuu wa walinzi. Na walikubaliana kwenda kumuuliza yule askari wa mapokezi kwamba main switch iko wapi. Hapo ndipo naweza kuona maajabu sasa. Askari hawajui kabisa hata main switch ya umeme katika jengo lao la polisi iko wapi, lakini Chui Mchafu alishajua kabisa iko wapi na ndiye aliyokuwa amezima umeme. Hapo ndipo sasa afisa wa zamu na mkuu wa ulinzi walipoelekea moja kwa moja mpaka mapokezi, walianza kumwamsha yule askari wa mapokezi. Safari walikuwa wanamtikisa kabisa pale chini ambapo alikuwa amelala. Walishangaa kuona kwamba alikuwa hastuki wala kujitikisa hata kidogo. Huyo analala kama amekufa bwana, alizungumza vile afisa wa zamu, na wakati ule ule mkuu wa lindo alikumbuka. Lakini afande, hapa kama sikosei kuna main switch hapa, alizungumza vile mkuu yule wa lindo, na kisha kutoa simu akamulika ukutani mpaka walipoiona main switch ambayo hii ilikuwa imezimwa. Nachojua mimi ni kwamba main switch haijizimi yenyewe, kwa hivyo kuna mtu ameizima hapa, alizungumza vile afisa wa zamu kwa akiwa anawasha main switch na kwa akiwa anamuliki wa tochi na mkuu wa lindo kwamba awashe main switch. Umeme ulipowaka ndipo alipogundua kwamba yule askari wa mapokezi hakuwa amelala, bali alikuwa amezimia pale pale, na ndipo alipofanya juhudi za kumwamsha na kuanza kupewa mkasa mzima. Na hapo ndipo alipowakuta askari wengine watatu pamoja na marehemu Kumbala. Hawakujua kabisa kwamba mpaka muda ule Chui Mchafu alikuwa ameshafika kwenye hoteli yake ile ambako alikuwa amechukua chumba muda mrefu tu. Tutaendelea katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu. Huu ni msimu wa 3. Sehemu ya 9 inaisha hapa. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.